Nikukumbushe kwamba hivi sasa tunavyozungumza Azam FC wapo kileleni kwenye ligi ya NBC.
Unapozungumza Azam iko kileleni, basi zungumza Simba nafasi ya pili. Alafu mtafute watatu na wanne waeleze watazamaji wa Bwigane.
Kikubwa si
No, nimesema unapozungumzia Azam wa kwanza mimi sijakataa. Lakini mzungumzie Simba wa pili. Sasa naendelea kuwa tatu na wanne nani? Waambie wasikilizaji na watazamaji wa Bwigane TV wajue watatu na wanne ni nani.
watatu Yanga, wanne Singida Black.
Basi inshallah msimamo wa ligi uko vizuri.
Wanasema hello December, na huu ni mwezi ambao ni mwezi wa mwisho kabisa katika mwaka huu 2024. Tunakutana hapa katika michezo, na hii ni Bwigane TV, tunazungumza mengi sana kuhusiana na michezo. Bila shaka tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, na huu ukiwa ni mwezi wa mwisho kabisa. Kwa wale ambao hatupo nao tena, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapumzishe mahali pema, na wale ambao wana maradhi ama wana faradhi yote, basi Mwenyezi Mungu awaponye na awape afya warudi kupambana tena. Bwana, tupo na Kisugu, hatujazungumza naye tangu alivyoenda Mwanza, wakakutana na kashikashi kidogo za hapa na pale, lakini wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Pamba Jiji. Na alivyokuja alikuwa anaumwa, hali yake kiafya ilikuwa sio nzuri kama tulivyomzoea, lakini leo hii tupo naye Kisugu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mungu ametenda. Dua za Watanzania, dua za wadau, ndugu, familia, jamaa zimesaidia, nimerejea kwenye kuwa na afya njema. Jambo la kumshukuru Mungu, lakini kwa sababu siku zote tunaamini kwenye imani, moja ya kuumwa pia ni ibada ya kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimerejea vizuri, niko sawa sawa, na washukuru sana Watanzania na wadau kuniombea dua.
Sawa bwana Kisugu, safari ya Mwanza, lakini mnyama akacheza tena mechi yake ya kimataifa. Mechi ya kwanza akaibuka na ushindi wa bao 1-0. Mtani wako naye akapasuka kwenye mechi ya kimataifa ya kwanza, lakini bado akaenda Ruangwa akaibuka na ushindi wa mabao 2-0. Hatujazungumza hapa kati, timu yetu ya taifa imefuzu kwenda AFCON, tulizungumza kidogo. Tuambie hali ipoje katika hizi wiki mbili hizi ambazo hatujazungumza?
Kwetu sisi kama Simba tunasema tuko sawa sawa. Sisi kama Simba tunasema tuko vizuri. Lakini baada ya mechi yetu dhidi ya Bravo ile, nafikiri baada ya kupata matokeo kuna baadhi ya watu, kuna maneno mengi niliyasikia sana. Niwaombe na niwaambie tu jambo moja. Simba haichezi kwa matakwa ya mashabiki wanavyotaka Simba icheze. Simba haichezi kwa matakwa kina Kisugu namna ambavyo wanavyotaka Simba icheze. Simba inataka icheze kwa matakwa ya Mwalimu Fadlu kwa namna ambavyo yeye alivyoifundisha timu. Moja, lazima tukubali kwamba Simba tuna malengo mwaka huu. Simba tuna target mwaka huu. Moja ya maisha yetu ya kucheza shirikisho barani Afrika kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika haya mashindano. Cha kwanza, target yetu, kila mechi tunayocheza tunaangalia namna ya kupata point, hatuangalii ball position tunapataje. Kwa sababu ziko timu zina historia mbaya. Ukiangalia kwenye mechi zake zimekwenda kumiliki nini? Mpira. Lakini mwisho wa siku zimeshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo kwenye football cha kwanza kinachomata kwa namna ambavyo timu inapataje matokeo. Leo hii kelele zote zinazopigwa dhidi ya Simba Sports, dhidi ya performance yake, dhidi ya Bravo, lakini mwisho wa siku Simba ndio ameondoka na point 3 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na ile mechi ukiangalia, lazima niseme Simba tuna mwalimu ambao timu inacheza kwa malengo sana, tofauti na jinsi ambavyo sisi tunavyohitaji. Simba tulivyopata lile goli, mimi naamini mwalimu baada ya kuwasoma vizuri Bravo hakutaka tena kupishana nao. Akawaheshimu, akarudisha timu nyuma, tukawa tunashambulia kwa kufanyaje? Kwa kushtukiza. Maana yake ni nini? Maana yake vijana amewaagiza kufanya kazi mbili muhimu. Moja, kuhakikisha tunalinda goli, lakini pili kuhakikisha tunaongeza goli. Bravo ukiangalia wao mwalimu wao alikuja kuambia kazi moja tu, tunahitaji kuona namna ambavyo tunakwenda kusawazisha nini? Goli. Kwa hiyo wao lazima wajitoe zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wa Simba technical bench kwa ile mechi, kwa hiyo kupatia matokeo mazuri. Leo tunakwenda Algeria nafikiri, Tunakwenda Algeria tukiwa na point 3. Mimi naamini malengo mazuri kwenye timu.
So ile mechi kwanza uliangalizia wapi? Uliangalizia nyumbani au ulifanikiwa kuja uwanjani?
Mnyama anacheza Benjamin Mkapa, mimi nibaki nyumbani kaka.
Hata kama afya mgogoro.
Nilijikongoja.
Na nilikuwepo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ile mechi nilishuhudia kwa macho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa live.
Sawa bwana, tunakwenda sasa Algeria kwa maana timu zote mbili Simba pamoja na Yanga wanakwenda Algeria. Yanga wanaenda Algiers, lakini Simba wanakwenda Constantine, miongoni mwa miji ambayo inatajwa kwamba ina baridi kali sana. Constantine walishinda mchezo wake wa kwanza 1-0 ugenini nchini Tunisia. Simba nao wakashinda 1-0 nyumbani. Pointi sawa, magoli sawa, mnakwenda kukutana.
Ni mechi ngumu. Haiwezi kuwa rahisi. Kwanza Constantine ukiwaangalia ni watu ambao wanaongoza kwenye kundi letu. Kwa maana wamepata ushindi ugenini. Sio vizuri? Maana yake Constantine anapiga hesabu. Atakapopata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani, maana yake anakuwa na pointi 6. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi. Mimi naamini saizi ninavyozungumza naye Bwigane TV, Mwalimu Fadlu anaumiza kichwa namna ambavyo kuweza kwenda kupata matokeo katika ardhi Algeria. Kwanza ukiachilia Algeria ubora wa vilabu vyao, lakini lazima tukubali wana ubora kwenye ligi yao kwa sasa. Na naamini kwamba kama utasimama kwenye lenki vizuri ya CAF kwa maana ya FIFA, utawakuta sasa hivi kati ya 4 wa 3 mpaka ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo hiyo peke yake inakupa kuona namna ambavyo unakwenda kucheza na timu ambazo zilizokuwa tishio. Lakini si kama Simba, tuna uzoefu mkubwa sana katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tuna uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Na naamini tushawahi kucheza kwenye mazingira yote. Tumeshawahi kucheza kwenye joto, tumeshawahi kucheza kwenye baridi. Tumeshacheza katika uwanja ambao una mashabiki umejaa, na tumeshawahi kucheza katika uwanja ambao hauna nini? Mashabiki. Kwa hiyo sisi tumekuwa wazoefu. Uzoefu tuliokuwa nao ukiongeza na ufundi wa Mwalimu Fadlu, naamini tunakwenda kufanya vizuri katika ardhi ya Algeria.
Na watani zenu wanakwenda sasa Algeria kucheza na MC Alger baada ya kuwa wamepoteza nyumbani 2-0 dhidi ya El Hilal, wanakwenda sasa kwenye mechi nyingine. Kisugu, unawaombea heri au kama kawaida yako kwamba adui yako muombee njaa?
Unajua siku zote kuna mambo mengine lazima urudi katika maneno ya Mungu. Ukisoma katika Biblia kuna sehemu imeandikwa kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio basi anza kwenye jicho lako. Kwa hiyo mimi kikubwa naiombea dua kwanza timu yangu ya Simba Sports kabla ya.
Kabla ya
Na sasa hivi hakuna namna ambavyo mimi kama Kisugu kudanganyika kuweka dua namna yoyote kuhusu nyuma mwiko. Nisiwe mnafiki kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo Mungu alichopanga kuwapa awape. Lakini ikiwezekana katika dua basi Mungu awape baya zaidi kuliko zuri. Hivi ni vilabu, sio national team hizi. Nyimbo ya taifa haimbwi kwenye vilabu. Kwa hiyo waende tu wakajiombee, waende tu wakapambane, watakachokipata basi watashukuru. Lakini mimi naamini wana mechi ngumu. Leo unapokwenda kuzungumzia Constantine, ukienda kwenye ligi yao zaidi ya nafasi ya 4 au ya 6 nafikiri. Ukienda kumzungumzia yule ambaye anacheza Yanga, MC Alger, ndio mtu ambaye anaongoza nini? Ligi. Kwa hiyo unapozungumzia MC Alger unakwenda kumzungumzia bingwa mtetezi, hilo cha kwanza. Lakini cha pili, baada ya mechi yake kushinda kwa kutoka suluhu na TP Mazembe. TP Mazembe ambao yeye alikuwa anaomba mpira uishe huko nyumbani. Kuna muda mwalimu wa TP Mazembe alikuwa analalamika, anamwambia refa, muda umefanyaje? Unazidisha, maliza nini mpira. Wala wanaume kuchukua ndege kutemka Algeria tu. Wamekwenda kucheza mechi ya ligi, kuna mtu kachukua 4.
Kisugu unawatisha sana, na kule yupo Kipre Junior anawafahamu.
Sio nawatisha, ndio uasilia wa mambo.
Ndio uhalisia huo.
Sasa mimi kwa nini nisizungumzie uhalisia ambao unaonekana? Alafu isitoshe lazima tuzungumze mpira, mchezo wa wazi.
Hamna siri. Kisugu
She Waswahili wanasema mwana kulitafuta, mwana kulipata.
yupo Kipre Junior.
Mwana kulipata. Unaenda kukutana na Kipe kule. Kipe ambaye Azam Football Club walikataa kumuuza. Lakini kwa sababu wale jamaa walikuja na mzigo zaidi ya gunia 2 umejaa dola.
Zaidi ya gunia mbili.
Dollars.
Billions of money.
Alafu mwamba yule siku hiyo ndo anaunguruma hatari. Siku hiyo mapema tu. Mama siala mtu anaweza kuchukua sarasa alafu watu wakashangaa. Hey! Algeria.
Lakini baada ya mechi yao ile ya Ruangwa dhidi ya Namungo walisema German football imeanza kufanya kazi sasa.
Huwezi kuzungumza maneno kwa Namungo. Mechi 6 Namungo suluhu hajapata na gongwa yetu. Leo Namungo huwezi kuwa na kipimo chako eti cha kusema kwamba na timu imekaa standard vizuri kwenda kucheza nani? MC Alger. Huku ni kudanganyana. Kwanza ipime Namungo. Iangalie uwezo wa Namungo mwaka huu ikoje. Hivi ninavyozungumza na wewe katika zile timu 16 kwenye ligi, Namungo ya 15. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo leo huwezi kwenda kumfunga Namungo eti kwa kipimo chako cha kujitokeza mbele za watu cha kusema kwa sababu nimepata matokeo Namungo na kwenda kumfunga MC Alger. Brother, tuache hayo mambo.
Sasa aliyewahi kuwa mwenyekiti wako au rais wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage aliwahi kusema kwamba kwa sababu wote wawili wanaenda Algeria, ikimpendeza mama yetu Mama Samia, kama ambavyo naona umemvaa t-shirt yake hapo, ikimpendeza awape ndege hii moja wote wasafiri pamoja. Kisugu, unaona inawezekana Simba na Yanga kusafiri pamoja?
Mimi nafikiri huko kama Simba bado hatujafikia huko. Kwa sababu hii Simba ya sasa, mimi ninachojua wakati Simba inacheza na Pamba ya Mwanza, program na taratibu ya Simba kusafiri Algeria zilikuwa zimekwisha.
Walikuwa wameshamaliza kila kitu,
Wamemaliza mpaka sehemu ambapo Simba anatakiwa kwenda kukaa.
wanajua.
Wanajua.
Mbona mapema sana
Sasa leo huwezi ukatuambia tukae twende kumuona mama. Sawa, kutoa ndege sio vibaya, na mama kawaida yake kusupport timu zake sio vibaya. Wacha wasapoti wao, si wache tuendelee na maisha yetu.
mnajiweza
Si bado najiweza. Tukifika hatua tukitaka kuomba msaada kwa mama tutakwenda. Lakini nimwambie tu mheshimiwa, Simba ya sasa ina mabadiliko makubwa sana katika uendeshaji. Simba inapoamua kusafiri, safari zetu haziwi za kubahatisha. Yawezekana Afrika Mashariki ni klabu pekee ina mipango na taratibu ya mwaka mzima kwenye mashindano ni Simba Sports.
kwamba
Kalenda ya FIFA ya CAF ilivyotoka ya kuonekana kwamba Simba anakwenda kucheza nchi gani, taratibu za usafiri Simba tayari zilikuwa zimeshaikuwa vizuri, zimeshaikuwa sawa sawa
hadi mechi za mzunguko wa pili,
zote, kwa sababu sio vitu ambavyo vinakuja ghafla, ni utaratibu ambao upo. Simba ya Mo hii leo shehe, ukae upate tabu eti useme tupewe tusafiri ndege moja na nyuma mwiko sisi.
Lakini si jambo zuri, si wote wanatoka Tanzania.
Haiwezekani shehe. Huu mwaka ni mwaka wa 7 mfululizo tunashiriki mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Mwaka wangapi? Mfululizo. Umesikia Simba imeteleka kwenye safari? Umesikia Simba imepata shida kwenye mahoteli? Tunajiweza. Na wakati wa kwenda kwa mama huu bado. Sisi tutakwenda kwa mama wakati huo tushampiga mtu fainali ya shirikisho barani Afrika. Mama anatupa ndege kwa kutupunga. Hapo ndio sawa, sio wakati huu.
Sasa hivi awaachie kwanza nyie wenyewe mfanye mambo yenu.
Tunajiweza. Tunajiweza tu sasa hivi.
Sasa bwana Kisugu, nikurudishe huku. Leo wakati nakuja kwako hapa, nimetoka kwenye mkutano wa VAR kickoff meeting kwamba kuna uzinduzi ama kuna semina au mafunzo ya matumizi ya VAR. Tumetoka kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa maana mzee wetu mzee Steven Mnguto amesema kwamba VAR inaweza kaanza kutumika kwenye ligi yetu mpaka pale wakufunzi au wataalamu watakapojiridhisha.
Kwanza lazima nikiri kwa dhati kabisa moyo wangu nimpongeze sana Rais wa shirikisho la soka barani Tanzania TFF Mheshimiwa Wallace Karia. Lakini makamu wa rais Asmani Nyamlani, katibu mkuu Kidao wanafanya kazi kubwa. Moja, wamekuwa watu wasikivu sana. Malalamiko mengi ambayo sisi kama mashabiki tunayatoa watu wa mpira wamekuwa wakiwafanyia kazi. Moja ya malalamiko makubwa kwenye soka letu hususan kwenye ligi ya NBC, namna ambavyo waamuzi wameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Sisi kama Simba tunaamini kwenye namna mbili. Tunaamini kwa waamuzi kuna muda mwingine kuna makosa ya kibinadamu, lakini kuna muda mwingine tunaamini kuna makosa ya makusudi. Kwa sisi tunaamini uwepo wa VAR, tunaamini ujio wa VAR. Kuna makosa mengi ya kibinadamu yanakwenda kufanyaje? Yatakwenda kupungua. Siamini kwamba makosa kwa 100% yatakwenda kufanyaje? Kwisha. Kwa sababu hata huko ambako VAR Zipo, tunaona namna ambavyo bado makosa mengine yafanyaje. Lakini ujaji wa VAR naamini kuna makosa yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kupungua. Kwa hiyo uwepo wa VAR, ujio wa VAR, mimi naamini kuna kitu kikubwa kitakuja kuboresha kwenye mpira wetu. Lakini umenimzungumzia mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Mguto. Kwanza nimpongeze sana yule mzee. Anasimamia vizuri bodi ya ligi. Kwa sababu TFF wao kazi yao kusimamia mpira, sio? Bodi ya ligi kazi yao kusimamia ligi. Toka Mzee Mguto au mwenyekiti wa ligi tumekuwa na ligi bora. Tunazidi kupanda kila ukicha. Ligi yetu imekuwa na mvuto mkubwa kwenye bara la Afrika. Mimi naamini sasa hivi kwenye ligi 4 bora katika bara la Afrika ambazo zinafuatiliwa, Tanzania tumo. Tuna ubora wa namna nyingi. Lakini moja, kwa sababu mimi naamini bodi ya ligi inakwenda kusimamia taratibu na kanuni zilizowekwa, moja kusababisha ligi yetu kuwa bora. Leo bodi ya ligi kuna sehemu moja watu tunaisahau sana, mashabiki ambao wao mimi naamini ndio wanafanya biashara sana na bodi ya nini? Ya bodi ya ligi. Sio? Wamekuwa wanatuthamini sana kama mashabiki wa mpira kwenye nchi hii. Na moja mimi naamini bodi ya ligi wanaamini moja ya chachu mabadiliko kwenye ligi yetu ni moja ya mashabiki kwenda kuhudhuria katika viwanja vya mpira. Leo hii mimi nafuatilia sana baadhi ya ligi ambazo si za Tanzania. Mfano jana nilikuwa naangalia ligi ya Kenya. Umeona? Walikuwa wanacheza wale Shabaha na wale KKH sijui nini wanajiita wale. Sio umeona vizuri? Hii utaona namna ambavyo kuna utofauti mkubwa kati ya ligi za wenzetu na ligi za kwetu. Kwa nini unaona utofauti? Kwanza ligi yetu imekuwa bora kwa sababu inashuhudiwa sana na mashabiki wengi kwenye viwanja.
Haijalishi nani anacheza.
Lakini moja ya sababu mashabiki pia kuvutiwa, ukiachia ubora wa timu zao, lakini taratibu zinazowekwa na bodi ya ligi zimekuwa kivutio za watu kwenda nini? Uwanjani.
Zimekuwa rahisi kwa mashabiki kuingia viwanjani.
Imekuwa rahisi sana mashabiki kuingia nini? Kuingia viwanjani. Na mimi naamini kuna muda niliwahi kusikia. Kwa bahati mbaya mimi mwaliko nilipata lakini sikuwepo. Kuna muda bodi ya ligi kwa kujua ubora wa mashabiki wanajaribu kutengeneza mashabiki na viongozi wa bodi ya ligi kukutana. Hii yote kwa sababu wanakwenda kutengeneza ukaribu ili kuona namna ambavyo tunashauriana vipi ili kuboresha ligi yetu iendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kupitia Bwigane TV nimpongeze sana Mzee Mguto, nimpongeze sana kakaangu Almas Kasongo. Kikweli wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, lakini moja ya sifa yao ambao mimi nawasifia, ukiachia utendaji wao, lakini navutiwa na namna ambavyo wamekuwa wasikivu sana hawa.
Na hicho kitu bwana Mzee Mguto amewapongeza na kuwashukuru mashabiki kwa mwitikio wao viwanjani, lakini pia amesema kwamba wamekuwa ni watu ambao wako makini sana kwenye kureact pale ambapo kuna makosa wanakosoa, pale ambapo kuna zuri limefanyika wamekuwa wakisifia. Kwa upande wako unadhani ujio wa VAR utapunguza kwa kiwango gani sasa makosa haya? Japo tunaamini kwamba hayataisha, yataendelea kuwepo, lakini ni kwa kiwango gani utasaidia?
Kwangu lazima nikiri kwamba utasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Na mimi naamini kwamba kutapunguza malalamiko asilimia kubwa sana katika mpira wetu. Kwa sababu unajua kuna muda mwingine lazima tutafakari kibinadamu. Mwamuzi naye ni binadamu. Anatakiwa kuliamua jambo kwa sekunde. Na mbaya zaidi sekunde ambayo atakaamua, aidha awe amekukosea, hakuna chombo chengine kitakachoweza kumuonyesha namna ambavyo wewe umefanyaje, umeteleza. Labda huyu mwamuzi akae asubiri lungu tu kutoka katika kamati ya nini masaa 72. Lakini ujio wa VAR utapunguza kwa sababu pale ambapo atakapokwenda kukosea, VAR itamrudisha kuona namna ambavyo hiki ulichokifanya hakiko sawa sawa, au jiridhishe ulofanya umefanya sawa au si sawa. Kwa hiyo mimi upande wangu nitafurahi sana kwa sababu nitaona asilimia 99 baadhi ya makosa yatapungua.
Sawa, lakini pia ligi yetu imekuwa ni miongoni mwa ligi chache sana ambazo mechi zake zote zinaonyeshwa, kwa maana wadhamini wenye haki ya matangazo wamekuwa wakionyesha ligi nzima, mechi zote, haijalishi nani anacheza, anacheza muda gani, anacheza wapi. Ni tofauti na ligi nyingi barani Afrika. Kwa upande huo wewe unaweza kuwa na maoni gani Kisugu?
Moja, lazima tuwapongeze sana Azam. Kwangu lazima nikiri wanafanya kazi kubwa. Moja ya ligi yetu kuwa bora Ni wao chanzo kikubwa cha kuona namna ambavyo ligi yetu imezidi kwa nini? Imezidi kuwa bora. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba tuwaunge mkono ili kuona namna ambavyo ligi yetu inaendelea kuwa bora zaidi.
Umemaliza.
Yes.
Neno lako sasa la mwisho kuelekea katika mechi za kimataifa, lakini pia matumizi ya VAR yanakuja.
Moja, lazima niwaambie mashabiki wa soka, timu zetu zimetoka hivi sasa zinakwenda kucheza katika mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Si mechi nyepesi, tunakwenda kucheza mechi ngumu. Kikubwa kila mmoja abaki kwenye dua na sala, kuna namna ambavyo timu yake inakwenda kufanya vizuri. Lakini pia niwapongeze, nimesema awali hapa, shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya Mheshimiwa Karia wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Mimi naamini ujio wa VAR kama nilivyosema awali kutakuja kupunguza makosa mengi, japokuwa naamini kwamba haiwezi kufanyaje kuisha kwa 100%. Lakini kwetu kama watu wa mpira itakuwa jambo jema, itakuwa jambo zuri, kwa sababu kimekuwa kilio cha muda mrefu, kila mmoja anatamani kuona namna ambavyo VAR inafanyaje inakuja. Lakini pia niwaambie tu, tunakubali kweli kutaka VAR, VAR kama hiyo imeletwa, nasi tu wavumilivu, kwa sababu kuna muda mwingine ngoma imetinga nyavuni, ushavua shati unashangilia, VAR anakuambia hapana, weka pale goma lifanyeje?
Bwana Kisugu, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikukumbushe kwamba hivi sasa tunavyozungumza Azam FC wapo kileleni kwenye ligi ya NBC.
Unapozungumza Azam iko kileleni, basi zungumza Simba nafasi ya pili, alafu mtafute watatu na wanne waeleze watazamaji wa Bwigane.
Kikubwa si
No, nimesema unapozungumzia Azam wa kwanza mimi sijakataa, lakini mzungumzie Simba wa pili. Sasa naendelea kuwa tatu na wanne nani? Waambie wasikilizaji na watazamaji wa Bwigane TV wajue watatu na wanne ni nani.
watatu Yanga, wanne Singida.
Basi inshallah msimamo wa ligi uko vizuri.
Na nyinyi mmeridhika?
Tumeridhika mpira huu. Sisi tumeshazoea maisha kwa wapili, lakini inshallah mimi naamini muda sio mrefu tutarejea pale kileleni, maisha yataendelea kama kawaida.
Bwana huyo ni Kisugu, nimezungumza naye mengi kama ambavyo umemsikia. Bila shaka umefurahi na umeenjoy kumsikia Kisugu akitema madini hapa baada ya kuwa kuna matukio kadhaa yamepita hapa na hatukupata nafasi ya kuzungumza naye kutokana na kwamba alikuwa anaumwa, lakini sio mbaya, Mwenyezi Mungu amemjalia afya njema na leo hii umepata kumsikia. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.